Kaunti kutafuta ardhi mbadala ya makaburi. Ken Gachuhi, KTN.
Kwingineko mtazamaji, ni habari njema kwa wavuvi kutoka ukanda wa pwani ya Kenya chini ya mwavuli wa jumuiya ya kaunti za Pwani baada ya uzinduzi wa mpango wa miaka 5 mahsusi kwa vituo 98 vya uvuvi katika eneo zima la Pwani. Haya yamebainika kwenye kongamano la jumuiya ya magavana wa Pwani ambao wamehoji kuwa ukanda wa Pwani una ukwasi wa rasilimali nyingine zikiwa hata hazijatumika ipasavyo. Mwanahabari wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji na mengi zaidi kutoka mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambako kongamano hilo la siku 3 linaendelea.
Ni wazi kwamba ukanda wa pwani una utajiri mkubwa wa malighafi na rasilimali, ikiwa ni pamoja na madini, bahari, mbuga, ukulima miongoni mwa uwekezaji mwingine. Ila pia ni wazi kwamba utumizi wa baadhi ya rasilimali hizi ni finyu mno.
Hapo ndio kuna rasilimali zetu, hapo ndio kuna maisha yetu tokea jadi na maisha yetu ya mbeleni. Na tunafurahia tokea upande huo wa kwanza tuliposema hayo mpaka sasa.
Therefore, in terms of agriculture, Taita Taveta is one of with very rich in agriculture. It is a water surplus county, and whoever can invest in water, I think it is the fastest return in this county.
Kwenye kongamano la siku 3 linalofanyika Voi, kaunti ya Taita Taveta, magavana hao wameahidi kufanya kila jitihada kuinua hali ya uwekezaji pwani.
Let us remain focused on our shared goal of building a thriving, inclusive, and sustainable coastal economy. Together, we can unlock the full potential of both our green and blue economies, creating lasting impacts for generations to come.
This therefore allows all types of investors to be able to get enough space within the urban settlements and across the county in whatever they want to do. Because of the advantage of land, we have provided enough spaces out of moving populations. The rest of the land is left for commercialization.
Na ili kupata tija zaidi katika sekta ya uvuvi, mpango mahususi wa miaka 5 umezinduliwa kwa vituo 98 vya uvuvi kutoka pwani nzima. Na kongamano hili litatamatika hiyo kesho, ikitarajiwa kuwa maafisa kutoka ngazi za juu za serikali ya kitaifa watahudhuria. Tobias Chanji,